Habari za wakati huu mtazamaji wa Dira TV popote pale ulipo, na sasa nikukaribishe katika Dira Habari. Mimi naitwa Donald Mtani, nitakusomea habari za kitaifa, kimataifa. Karibu. Na kwa kuanza tuanze na habari za kitaifa ambapo tunaambiwa kwamba Tume ya Sayansi nchini COSTECH kwa kushirikiana na kampuni ya Sahara Ventures wamezindua mpango wa e-kilimo utakaowakusanya vijana wenye mawazo katika kuwawezesha kuitumia teknolojia ili kuongeza kasi ya biashara ya bidhaa za kilimo, mradi ambao unafadhiliwa na ubalozi wa Denmark. Mara baada ya uzinduzi huo, naibu mkuu wa Tume ya Sayansi Camilla Christensen amewataka vijana kote nchini kuchangamkia fursa hii kwa kuwa haimbagui mtu.
Tunazindua hii program ni kwamba tunategemea makundi ya vijana, kwa maana nyingine teams, kwamba wataungana na kuja kuomba huo ufadhili, na ni programu ya miezi 12 tu. Sasa hawa Sahara Media watasaidia hawa vijana kwanza kuchekecha mawazo yao. Ukishachekecha mawazo yao, kuyashindanisha na kuona mawazo yapi yanaweza yakawa na suluhu, solution au product ambayo inaweza ikatatua changamoto zilizopo, lakini pia ikauzika.
Kwa upande wake, Boniface Ihunyo, mwakilishi kutoka ubalozi wa Denmark, amesema wao wameamua kufadhili mradi huu kwa kuwa una lengo la kuwakusanya vijana wengi ambao wakipatiwa mafunzo hayo itawasaidia kuongeza ajira lakini pia ukuaji wa uchumi.
Tunaona fursa nyingi zinapatikana kwenye teknolojia, na ndio maana tumeona ni vizuri kusapoti huu mradi ambao unaendeshwa na Sahara Ventures ili kwa ajili ya kutoa fursa ya kusapoti zaidi kilimo kwa Tanzania.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Sahara Ventures Adam Mbyaru amesema utekelezaji wa mpango huu utaanza mara moja baada ya vijana kukamilishwa kwa maombi ya usaili mikoani, mafunzo kambini, utoaji wa mbinu za kuongeza kasi, huku akisema wanatarajia kukusanya maombi zaidi ya 200 kwa awamu ya kwanza ya e-kilimo. Amesema e-kilimo ni mpango unaowakaribisha wajasiriamali vijana wenye shauku ya kutumia teknolojia.
Mradi huu utashirikishwa kwa vijana wa Tanzania nzima, na mradi huu tunataraji ujaribu kuja na kutatua changamoto ya jinsi gani tunaongeza thamani ya kilimo chetu kwa kutumia teknolojia. Kwa hiyo tunapokea mawazo yoyote ya kiteknolojia ambayo yatakuwa yana biashara ndani yake, ambayo yataenda kusaidia vijana, taifa kwa ujumla.
Na huko mkoani Mbeya, basi lenye namba za usajili T755 BAB lililokuwa limebeba wanafunzi wa JKT waliokuwa wanatoka Tabora kuelekea mkoani Mbeya kwenye kambi ya JKT Itende kwa ajili ya mafunzo ya mambo ya ujasiriamali limepinduka na kusababisha vifo vya watu 10 katika eneo la Igodima wilayani Chunya mkoani Mbeya. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa jeshi la polisi mkoani Mbeya Musa Taibu amesema ajali hiyo imesababishwa na uzembe wa dereva pamoja na ubovu wa gari husika, huku akibainisha kuwa majeruhi katika ajali hiyo ni 200.
Ni kweli kuna vifo, kuna majeruhi wengi. Kwa idadi ya watu 210, maana yake 200 ndio majeruhi. Kwa idadi ya 10 ambao ndio tunawashuhudia kwa sababu wamefunikwa, kiacha wale ambao tumekwisha kuwatoa 6, tumebakisha 4 wamebanwa. Kreni ndio hii mnaiona inakuja kunyanyua hii gari ili tuweze kuwatoa. Lakini ninachotaka niseme ni kwamba barabara hii kwa jiografia yake inavyoonekana, madereva wanatakiwa kuwa makini sana kwenye udereva wao. Lakini ni uzembe tu na hamna vitu vingine vinavyopelekea haya yote. Ni uzembe wa madereva kwa sababu barabara wanaiona ilivyo na mazingira yake, jiografia yake, wanapaswa washuke, ni mlima wa kushuka. Wanatakiwa washuke polepole.
Kufuatia ajali hiyo, mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla ametoa wito kwa wananchi pamoja na wamiliki wa magari kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kuweka utaratibu wa kukagua magari yote ili kuondoa ajali zinazogharimu maisha ya watu.
Wito wangu ni kwamba ni kuhakikisha tu magari yote, utaratibu unawekwa kwa jeshi la polisi kukagua magari yote na wananchi kutoa ushirikiano na wamiliki wa vyombo vya usafiri kutoa ushirikiano kwa ajili ya kukagua magari. Tumepoteza vijana ambao kwa kweli walikuwa ni wazalendo kwa nchi yetu na walikuja kwa ajili ya kikazi zaidi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tutaendelea kuchukua hatua.
Ni habari ya kusikitisha kwa wenzetu hao waliopoteza maisha huko mkoani Mbeya kwenye ajali, na Mungu azirehemu roho hizi za marehemu.
Na turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaambiwa kwamba kila ifikapo Juni 14 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya uchangiaji damu salama, ambapo benki ya Exim Tanzania kupitia kwa naibu mkurugenzi Jafari Matundu amesema huu kwao ni mwaka wa 8 tangu benki ianze kampeni ya kuhamasisha uchangiaji wa damu ili kuimarisha sekta ya afya nchini, hususan kitengo cha damu. Amesema walianza kuhamasisha Juni 4 mkoani Arusha, kisha kuelekea mikoa ya Mbeya, Dodoma na Mwanza, na leo imehitimishwa hapa jijini Dar es Salaam ikienda sambamba na kauli mbiu ya kimataifa inayosema jitoe kwa ajili ya mwingine, changia damu.
Mpaka leo tumekusanya kiasi cha kama lita 300 za damu zaidi, na leo hii tunatarajia kukusanya kiasi cha kama 200 hivi. Lengo letu kubwa hasa ni kuendana na kauli mbiu ambayo inafanyika duniani kote, na ni ajenda muhimu pia kitaifa katika kuchangia damu, na hii yote inaendana sambamba na kauli mbiu yetu ya Exim ambayo inasema Exim kazini leo kwa ajili ya kesho, na kuchangia damu leo it means kwamba kesho watu tutapata taifa ambalo linaendelea na kuwafanya hata wanaoumia, wanaopata nini matatizo waendelee kutumikia taifa letu la leo.
Kwa upande wake, Mariam Juma ambaye ni afisa mhamasishaji kutoka kitengo cha damu salama amesema taasisi zingine, mashirika zione kuna umuhimu mkubwa wa kujitoa kwa ajili ya wengine, huku akishukuru benki ya Exim kwamba kwani hii ni mchango mkubwa kwa jamii.
Tunawashukuru sana Exim Bank kwa sababu amekuwa ni mmoja wa wadau wetu wakubwa katika zoezi la utoaji wa damu, na mwaka huu wamekwenda mbali zaidi, wameorganize matawi karibu ya kanda zote za Tanzania. Kwa hiyo wameshiriki katika zoezi la kuchangia damu. Ni hatua nzuri ambayo ameifanya, kwa sababu tunajua kabisa pamoja na kwamba anatoa huduma kwa jamii, lakini bado yale ambayo anafanya kuna wengine wamefanya kwa ajili ya jamii ikiwemo kuchangia damu. Kwa hiyo tunawashukuru na tunaendelea kutoa wito kwa taasisi nyingine waige mfano huu ambao Exim Bank wameufanya siku ya leo, ili tuweze kuongeza upatikanaji wa damu, kwa sababu bado kiasi kinachokusanywa ni kidogo, wakati mahitaji ya damu ni makubwa. Kwa hiyo tunaposhirikiana na taasisi mbalimbali tunaweza tukafikia lengo la kuokoa maisha ya wagonjwa ambao wana upungufu wa damu.
Baadhi ya watu waliojitokeza kuchangia damu kwenye zoezi hilo wamewaomba Watanzania kuwa na tabia ya kujitolea damu ili kuokoa maisha ya watu wanaopata uhitaji wa damu.
Pia imenisaidia ninapokuwa nina wagonjwa ambao wanahitaji damu, hata kama mimi sipo, lakini kadi yangu ipo. Wakipeleka ile kadi hospitali, wanapata huduma ya kuongezewa damu haraka sana, alafu afya yangu iko vizuri, wala sisikii tatizo lolote mwilini.
Kwa hiyo wale wananchi ambao wenye uwezo wa kutoa damu na washauri wao wanatoa mara kwa mara, hasa zoezi linapopita wanajitolea kwa ajili ya kutoa damu.
Natoa wito kwa watu wote wajitokeze kutoa damu kwa sababu ni kitu rahisi na kidogo, wasiogope, wajitokeze ili kuwasaidia wamama wajawazito sana na wanaopata ajali na watoto wadogo.
Ni jambo jema sana kuchangia damu kuokoa maisha ya wengine. Watanzania wametakiwa kuendelea kudumisha amani kwa kuwa ni nguzo kubwa muhimu katika ukuaji wa maendeleo katika taifa lolote lile duniani lililopiga hatua kwenye nyanja ya kiuchumi. Kauli hiyo imetolewa na kaimu katibu Baraza la Waislamu mkoani Mwanza, Sheikh Sina Mwagalazi, wakati akizungumza juu ya maandalizi ya swala ya sikukuu ya Eid al-Fitri ambayo kimkoa itafanyika katika viwanja vya shule ya msingi Mbugani. Amicus Butunga ana taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari jijini Mwanza, Sheikh Mwangalaza amesema ukuaji wa maendeleo katika taifa lolote lile duniani msingi wake mkubwa ni amani.
Hakuna maendeleo mahala popote ambapo yanaweza kupatikana kama hakuna amani. Serikali yetu chini ya Mheshimiwa Pombe Magufuli inajitahidi kuhakikisha kwamba amani inapatikana, na sisi Waislamu, Wakristo, madhehebu mengine wapo, mpaka wapagani, mpaka na wale wasiokuwa na dini wanajaribu kulisimamia kwa karibu ili swala la amani, ili mradi tuone kwamba hizi dini zinazotangamana zote amani inapatikana miongoni mwetu.
Kuhusu kilio cha muda mrefu cha Waislamu kufanya swala ya pamoja, Sheikh Mwangalaza
Kwa waumini wa dini ya Kiislamu, ile hamu waliokuwa nayo ya siku nyingi, kilio chao cha kuswali pamoja, sasa imefika siku ambayo walikuwa wakiitarajia, ambayo kwao ilikuwa ni ndoto, hawakutegemea, lakini sasa hivi imefika. Kwa hiyo wajitokeze kwa wingi, waondoke huko vizuri, kwa sababu kutakuwa na majamu ya magari, basi waangalie wafike mapema, watulie katika viwanja vya ibada, basi na ibada Itafanyika vizuri, wajitokeze kwa wingi, alhamdulillah.
Wito ukatolewa.
Na niwaombe Waislamu wote na wasiokuwa Waislamu wajaribu kuchunga hasa, hasa watoto. Sio siku ya kukimbilia kwenda kunywa pombe, sio siku ya kukimbilia kwenda madisco, kupeleka watoto kwenye maeneo ambayo hastahiki.
Nao baadhi ya waumini wa dini hiyo wakawa na neno.
Kwa kweli ni mfano wa kuigwa, na hii inadhihirisha kwamba kweli sasa hivi tuna uongozi madhubuti, uongozi ambao uko makini. Binafsi naishukuru BAKWATA kwa kutengeneza jambo hili.
Swala hili ni moja la utekelezaji wa aya za Mwenyezi Mungu na ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunatekeleza amri. Kutekeleza amri ya umoja ni ibada kama zilivyokuwa ibada zingine.
Na sisi jambo letu limetoka hali ya kuwa ni sisi wenyewe tumekuja, tumepewa jibu live, bado imani zetu ziko juu na amani na imani kubwa sana. Siku hiyo hakuna fujo yoyote au tofauti yoyote itakayotokea.
Amikusibutunga, Dira TV, Mwanza.
Na tuelekee huko mkoani Manyara ambapo tunaambiwa kwamba wajasiriamali wenye viwanda vidogo vidogo wilayani Simanjiro mkoani Manyara wanakabiliwa na ukosefu wa maeneo sahihi ya kuanzisha viwanda hivyo, jambo ambalo linawafanya kuendesha shughuli zinazotumia kemikali kwenye mazingira yasiyo rafiki. Mary Mushi ni mweka hazina kikundi cha wajasiriamali cha Mailproma kilichopo eneo la mji mdogo wa Mirerani, ambapo ameiomba serikali kupitia Wizara ya Viwanda pamoja na Wizara ya Ardhi kuziagiza halmashauri kuharakisha utoaji wa maeneo kwa ajili ya viwanda vidogo ili kuondokana na wao kuendelea kufanya shughuli za uzalishaji bidhaa za ngozi katika mazingira yasiyo rafiki na hatarishi.
Tayari tulishatuma maombi kwa ajili ya kupata eneo kwenye eneo la APZ, tuweze kutafuta namna ya kuweza kujenga kiwanda chetu pale na karakana. Hata lile eneo ambalo tumeomba tusipewe ka eneo kadogo, tupewe eneo kubwa.
Wajasiriamali hawa wanasema kuwa shughuli zao za uzalishaji bidhaa zinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ufinyu wa mitaji sambamba na kadhia ya Watanzania kutokuunga mkono bidhaa za ndani, hivyo kulifanya soko kuwa gumu.
Na changamoto ya pili, bado Watanzania hawajakubali sana hizi bidhaa za Kitanzania. Wapo watu ambao wanaona labda hawaamini amini Tanzania ya viwanda.
Mimi labda ombi langu kwa serikali kutusaidia, labda kama kutakuwa kuna shida, kama labda mambo ya masoko, hata kama labda ni mtaji, labda kama tutaamua kupanua kiwanda chetu.
Wakati wajasiriamali ndani wa wilaya ya Simanjiro wakihitaji mikopo zaidi kutoka serikalini, halmashauri inakiri kupokea maombi mengi ya mikopo kuliko uwezo wa ukusanyaji mapato pamoja na marekebisho kutoka kwa vikundi vilivyokwisha patiwa mikopo hiyo.
Maombi ya mikopo yamekuwa ni mengi kuliko uwezo wa halmashauri wa kukusanya kuzungusha mkopo huo kwa vijana na kwa wanawake. Kwa ujumla, halmashauri ya Simanjiro ni moja ya wilaya kubwa kijiografia. Eneo lake ni kilomita za mraba 21,000 na changamoto kubwa inahusu hasa ufuatiliaji.
Na tukitoka huko Manyara turejee hapa mkoani Pwani ambapo tunaambiwa kwamba katika kuunga mkono juhudi za Rais Dr. John Pombe Magufuli kukuza uchumi wa nchi, halmashauri mpya ya Chalinze iliyopo wilayani Bagamoyo mkoani Pwani imeamua kuviwezesha vikundi vipatavyo 39 vya vijana na wanawake wajasiriamali kiasi cha shilingi milioni 140 kwa lengo la kuweza kukabiliana na wimbi la umasikini na kuleta mabadiliko ya kimaendeleo. Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Saidi Zikatimu amesema fedha hizo ambazo zimetolewa zimetokana na makusanyo yatokanayo na mapato ya ndani na kuongeza kuwa halmashauri yake imetenga kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuviwezesha vikundi vya wajasiriamali kwa lengo la kuweza kuwasaidia kukuza mitaji yao na kujikwamua kiuchumi.
Tulitenga fedha kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuwafikia vijana na wanawake. Kati ya shilingi milioni 300, kota ya kwanza mwezi wa 7 hadi mwezi wa 10 tuliweza kutoa fedha kiasi cha shilingi milioni 120 ambazo zimewafikia vijana na wanawake. Lakini kota ya pili ambaye ya Oktoba Disemba tumeweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 140 ambaye hundi hiyo ndio itaweza kukamilisha hapa leo. Na ndani yake tunategemea mwezi huu wa 6 uhakiki umeshakamilika, tunategemea kukabidhi hundi ya shilingi milioni 169 ambayo tutakuwa tumevuka lengo linalokusudiwa.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya Chalinze Saidi Mwakapugi amesema tayari vikundi 148 vya wanawake na vijana Kutoka kata zipatazo 15 tayari zimeshanufaika na mikopo hiyo ambayo imetokana na kupitia 10% ya fedha zitokanazo na halmashauri.
Katika robo ya kwanza shilingi milioni 120 zilipelekwa kwenye vikundi 40 vya wanawake na vijana wanaotoka katika kata zote 15 za halmashauri ya Chalinze. Katika robo ya pili ya Oktoba Disemba, halmashauri imetoa shilingi milioni 140 kwa vikundi vya wanawake na vijana, jumla ya vikundi 39 ambapo vya vijana ni 17 na vya wanawake ni 22. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika robo ya tatu na ya nne halmashauri inatarajia kupeleka shilingi milioni 169 kwa vikundi vya vijana na wanawake.
Naye mgeni rasmi katika hafla hiyo ambaye ni katibu tawala wa wilaya ya Bagamoyo Erica Egela amevitaka vikundi hivyo kuhakikisha wanaitumia vizuri mikopo waliyoipata pamoja na kuwa na mikakati ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo ambavyo vitaweza kuwakomboa kiuchumi.
Ya kuitumia vizuri mikopo hii mliyoipata na mtakayoipata kwa dhana nzima ya Tanzania ya viwanda. Mna nafasi kubwa ya kuwa wajasiriamali ambao baadaye mnaweza kumiliki viwanda kutokana na kauli mbiu yetu ambayo tumepewa na Mheshimiwa Waziri wetu wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa inayosema mkoa wetu viwanda vyetu. Niwaombe tuifanyie kazi hii kauli mbiu kwa kujikwamua kutoka tulipo na kusonga mbele kwa maendeleo ya viwanda.
Kwa upande wao, wanufaika wa mikopo hiyo wamesema fedha hizo walizopatiwa zitaweza kuwa mkombozi mkubwa na kuwasaidia katika kujikimu kimaisha na kuleta mabadiliko chanya ya kimaendeleo kupitia shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya.
Kwa kweli nimefarijika sana na mapato yetu ya mkopo kwa hususan sisi vijana. Kwa kweli mkopo tumeupokea na mpaka sasa hivi matunda yake tumeshaanza kuyaona, tumeshaanza marejesho ndani ya kikundi chetu. Kiujumla tumeridhika sana na tumepata furaha moja kubwa ambayo waliotutendea viongozi wetu. Mpaka sasa hivi tunatumai kuendelesha gurudumu letu la maisha na kujikwamua kwenye ukwasi.
Nashukuru sana serikali ya halmashauri ya Chalinze ilitupatia wajane kiasi cha shilingi 2,700,000 na kwa kweli imeniokoa kwa sababu badala ya kwenda kwa mtu kukopa, lakini sasa hivi.
Wananchi wa mkoa wa Manyara hususan wakulima wakubwa na wadogo wanatarajia kunufaika na mafunzo ya matumizi ya zana za kilimo pamoja na udhibiti upotevu wa mazao wakati na baada ya mavuno. Mafunzo hayo ya wanagenzi yataendeshwa katika chuo cha mafunzo ya ufundi na ustadi mkoa wa Manyara kwa ushirikiano wa VETA na wataalamu kutoka nchini Ujerumani waliobobea kwa zaidi ya miaka 200 katika teknolojia ya ufundi.
Frederick Isaac Mushi ni mkuu wa kitengo cha mafunzo ya ufundi yanayojikita kwenye maeneo ya kazi na viwandani maarufu kama uwanagenzi kutoka makao makuu ya VETA jijini Dar es Salaam, ambaye anaeleza mradi mpya unaotarajia kuanza mwaka 2019.
Huu ni mradi mpya ambao unatarajiwa kuanza mwakani mwaka 2019 na umejikita katika maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza ambalo VETA inashiriki moja kwa moja kama mdau mkubwa ni eneo la mafunzo ya ufundi wa mashine za kilimo, yani agromechanics. Na tumechagua vyuo kadhaa vya kuweza kufanya mafunzo haya kwa njia ya majaribio ya kipindi cha miaka 3, na baada ya hapo mradi huu utatarajiwa vile vile kupanukia au kuongezekea katika vituo vingine vya kufundishia ufundi stadi Tanzania.
Katibu wa mradi huo kutoka nchini Ujerumani, Herman Rada, amesema lengo kubwa la mradi huo ni kutoa mafunzo ya kudhibiti upotevu wa mazao na matengenezo na matumizi ya zana za kilimo.
And the main objectives are to offer training to avoid post-harvest losses, and second, to offer dual apprenticeship training for agromechanics.
Amesema kabla ya kuanza kwa mafunzo hayo wataanza na kuboresha kituo cha mafunzo hayo cha VETA Babati mkoani Manyara na kuwajengea uwezo wa wakufunzi watakaotoa mafunzo katika mradi huo.
To improve the training center here in Babati for the training of agrotechnology mechanics.
Naye mkuu wa chuo cha VETA mkoa wa Manyara Simon Olendukai amesema mafunzo hayo ni muhimu kwa mkoa wa Manyara kwa kuwa mkoa huo umezungukwa na mashamba makubwa.
Mafunzo haya yatakuwa ya muhimu sana kwa sababu hapa katika mkoa wa Manyara tumezungukwa sana na mashamba ambayo yako huko kama mashamba ya sukari, mashamba yanayolima mahindi. Kwa hiyo wana wafanyakazi ambao bado hawajakuwa na ujuzi. Kwa hiyo mafunzo haya yatasaidia kuwaongezea ujuzi katika uzalishaji na hususan katika kutumia vifaa vya kilimo katika kulima na kuweza pia kufanyia matengenezo mbalimbali.
Wadau wa kilimo na ufundi katika mkoa wa Manyara wametakiwa kuchangamkia fursa hiyo. Kutoka hapa katika chuo cha ufundi stadi cha VETA mkoa wa Manyara, ni mimi Nico Mwaibale.
Vijana nchini wametakiwa kujenga dhana ya kujiajiri kwa lengo la kupanua wigo wa ajira kwa Watanzania wengi zaidi badala ya kufikiria kuajiriwa. Wito huo umetolewa na mbunge wa viti maalum vijana Mariandira Kangoye, ambaye amesema taasisi mbalimbali zimekuwa zikitoa mikopo ambayo ikitumika vizuri kuna fursa kubwa ya ajira, kuongeza na kunufaika kiuchumi. Amekusibutunga na taarifa zaidi.
Mbunge wa viti maalum vijana kutoka Chama cha Mapinduzi, Mariandira Kangoye, akizungumza na Dira TV kuhusu maendeleo ya vijana, hapa anabainisha malengo yake.
Kama mbunge wa vijana, nimejiwekea lengo ndani ya mwaka huu kuhakikisha kwamba ninaisapoti elimu. Ninafahamu changamoto zipo nyingi. Nyingi zimekuwa zikiwagusa sana watoto wa kike, hasa pale ambapo unakuta wanarubuniwa, wanashindwa kufika mashuleni, wanapewa ujauzito, wanashindwa kuendelea na shule, lakini hata wakiwa katika siku zao za hedhi, baadhi yao wamekuwa wakikosa nyenzo salama za kuweza kutumia wakiwa katika siku zao na kujikuta wanabaki majumbani kuliko kwenda mashuleni. Hivyo basi wakisababisha kukosa elimu ndani ya muda huo mfupi.
Kuhusu walemavu wanaoshindwa kuendelea na masomo,
Kwanza, kwa kushirikiana na UVCCM pamoja na UWT mkoa wa Mwanza, tuweze kuwabaini baadhi yao ambao tunaweza, lakini na kuwafikia hao ambao tutaweza kuwafikia. Hivyo basi nikaona nitafute baiskeli za walemavu ili kuweza kuwasaidia wanafunzi wenye tatizo hili la ulemavu waweze kufika shule, lakini hata wale ambao tayari wanakwenda shule ila wanakwenda kwa shida. Hivyo basi nikawa nimefanikiwa kupata baiskeli za walemavu 25 zenye thamani ya milioni 10 ambazo nimegawa katika wilaya zote. Wilaya ya Ilemela, Nyamagana, Misungwi, Ukerewe, Sengerema na Magu.
ukosefu wa shule za bweni katika mkoa wa Mwanza imekuwa ni changamoto kubwa kwa walemavu, Kangoye anafafanua.
Ni ukosefu wa shule za bweni za kutosha. Kwa mfano kwa Mwanza yetu kuna shule moja tu ambayo ndio imejiimarisha katika kuwa na mabweni ya watoto walemavu. Shule hiyo ni shule ya Mitindo. Hivyo basi ni imani yangu kwamba serikali italiona hili, iangalie shule za walemavu nyingi ziweze kupata mabweni, kwa sababu wengi wanapata shida saa kwenda na kurudi. Lakini hata ukiangalia sasa hivi walemavu hawa ni wengi, kwa kweli ni wengi. Kwa hiyo ipo haja ya kuhakikisha kwamba wanawekwa sehemu moja ili kuwawezesha wao kama wao kujiamini na mengineo. Lakini pia hata wale ambao wana uwezo wa kuchangamana na wanafunzi wengine ni vizuri pia.
Lakini je, vipi kuhusu watoto walemavu wanaofichwa na wazazi wao?
Ni usia wangu kwa wazazi wenye watoto wenye ulemavu, wasikate tamaa, wawatie moyo, lakini wawape support katika maisha yao. Hivi leo tuna viongozi wengi tu ambao ni walemavu na wana uwezo mkubwa tu.
Huwezi jua mtoto wako kesho atakuwa ni nani. Hivyo basi tutoke nje, tuwatoe nje. Huwezi jua wataonwa na nani, watasaidiwa na nani.
Kutokana na idadi kubwa ya watoto wa kike kukosa masomo pindi wanapoingia katika siku zao, Mbunge Kangoye ana haya ya kusema.
Wanafunzi wengi wamekuwa wakikosa vifaa ambao ni sahihi vya kutumia katika siku zao ndani ya mwezi. Hapa tunaongea watoto wa kike. Na kama unavyojua tatizo ni moja tu, tatizo ni elimu. Hawana elimu ya kutosha. Sio lazima upate vifaa vya madukani vya kununua. Vipo vifaa ambavyo vinapatikana majumbani mwetu, vinaweza tu vikatumika na vikawa salama. Kwa hiyo upo umuhimu wa wanafunzi hususan wale ambao wanaelekea kubalehe kupata elimu hii ya hedhi salama. Wajue namna gani ya kujiweka wakiwa katika siku zao ili wasikose masomo, lakini pia kiafya wawe vizuri.
Wito ukatolewa.
Mimi ninaamini kwamba vijana si viongozi wa kesho tu, bali ni viongozi wa leo. Kama ambavyo mnaona tupo viongozi vijana wengi tu. Ni imani yangu kwamba sasa tunaona umuhimu wa kwamba ni lazima tufanye kazi. Kama ilivyo serikali ya awamu ya 5 ya hapa kazi tu. Tujitahidi, tujitume, tusisubiri kuajiriwa. Mikopo ipo katika halmashauri zetu, lakini vijana wengi hawaifikii mikopo hii. Si kwa sababu hawana elimu, lakini labda kwa namna moja au nyingine unakuta hawana taarifa, lakini pia na uvivu pia umo. Ninaomba vijana wenzangu tupunguze uvivu, lakini fedha zipo halmashauri, tuende tuzifuatilie, ni fedha zetu sisi za kukopa ili tuweze kufanya shughuli zetu za kijasiriamali za kuweza kutunyanyua.
Amiku Sibutunga, Dira TV, Mwanza.
Taarifa hiyo basi inatupa nafasi ya kuungana na mwenzetu aliyeko bungeni jijini Dodoma kutujuza kipi ambacho kimeendelea huko. Ikumbuke kwamba leo bunge linasoma bajeti kuu. Kwako Ufosaro.
Ni waziri wa fedha tayari anaingia ndani ya bunge kuwasilisha bajeti kuu ya serikali.
Kama ilivyokuwa mwaka 2017-18, dhima ya bajeti ya mwaka 2018-19 kwa nchi zote wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki itakuwa ni kujenga uchumi wa viwanda utakaochochea ajira na ustawi endelevu wa jamii. Bajeti hii imeandaliwa kwa kuzingatia uhalisia wa nchi yetu ambao sisi wote tunaufahamu, kwa maana ya changamoto kuu za kiuchumi na kijamii zinazotukabili, fursa tulizo nazo, mafanikio hadi sasa na malengo yetu kama taifa. Mheshimiwa Spika, mafanikio na malengo yetu lazima yaende pamoja na wajibu upande wa serikali, sekta binafsi, wadau wengine na mwananchi mmoja mmoja wa kuzipatia majibu changamoto tulizonazo na kuchangia ipasavyo katika jitihada za kulipeleka taifa letu mbele. Na tutafanya hivyo ikiwa kila mwananchi atafanya kazi na kutumia uwezo wake wote kwa ajili ya maendeleo yake na ya taifa. Aidha, ni muhimu pia tuendelee kujenga na kutumia ubia wa kimkakati, yani harness strategic partnerships. Ujumbe wangu kwa Watanzania kupitia bajeti hii ni kuwa lazima tuendelee kufanya chaguo gumu, yani tough choices, katika kuelekeza rasilimali kidogo tunazozikusanya. Ukweli ni kuwa mabadiliko ni magumu na mara nyingi yanapingwa. Hivyo lazima tuwe imara, tukusudie kufanikiwa na tutumie vizuri fursa na uwezo wa Watanzania, sekta binafsi na serikali ili kufikia azma yetu. Mheshimiwa Spika, tathmini ya utekelezaji wa bajeti wa mwaka 2017-18. Katika kipindi cha Julai 2017 hadi Aprili 2018, mapato kutoka vyanzo vyote yalifikia shilingi trilioni 21.89, sawa na asilimia 69 ya lengo la mwaka. Kutofikiwa kwa malengo ya ukusanyaji kumetokana na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ukwepaji wa kodi, ugumu wa kutoza kodi wafanyabiashara walioko katika sekta isiyo rasmi kwa vile hawana sehemu rasmi na za kudumu za kufanyia biashara na hawatunzi kumbukumbu. Lakini pia mazingira yasiyo rafiki ya ulipaji wa kodi na mlolongo wa kodi na tozo, vipo viwango vikubwa vya kodi, urasimu katika taratibu za kulipa kodi na ugumu na gharama kubwa za kulipa kodi. Lakini pia kuna matumizi hafifu ya mashine za kielektroniki za kutolea risiti, udhaifu katika usimamizi wa uvujaji wa rasilimali za nchi na mchango mdogo na utegemezi wa mashirika ya umma katika bajeti ya serikali. Kwa upande wa mikopo ya ndani, serikali ilikopa jumla ya shilingi trilioni 4.96 kutoka soko la ndani sawa na asilimia 80 ya zilizotarajiwa kukopwa. Aidha, serikali ilikopa kutoka soko la nje shilingi bilioni 224 sawa na asilimia 14 ya lengo. Fedha hizi zimeelekezwa kwenye utekelezaji wa miradi mbalimbali ya kimkakati.
Leo ni siku muhimu kwa taifa ambapo wananchi wamesubiri kwa hamu kubwa bajeti kuu ya serikali. Nikiripoti kutoka bungeni jijini Dodoma, mimi ni Ufosaro wa Dira TV.
Asante sana Ufosaro kwa taarifa hizo kutoka huko bungeni jijini Dodoma, na ndio tunapata fursa ya kuingia katika Dira Habari Kimataifa. Moja kwa moja tuanzie huko nchini Israel ambapo tunaambiwa kwamba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa limeunga mkono azimio linalolaani Israel kwa kutumia nguvu za ziada kuzima maandamano ya Palestina katika ukanda wa Gaza. Azimio hilo lililowasilishwa na Algeria, Uturuki na Palestina limeungwa mkono na nchi 120 na kupingwa na nchi 8 tu katika baraza hilo lenye chini ya wanachama 193, huku nchi 45 zimejizuia kupiga kura. Marekani ilipinga azimio hilo ikisema linaegemea upande mmoja kwa kushindwa hata kulitaja kundi la Hamas ambalo lilirusha maroketi zaidi ya 100 ndani ya Israel. Hata hivyo, jaribio la Marekani kutaka marekebisho katika azimio hilo limeshindwa kwa kuunga mkono nchi 62 pekee na kupingwa na nchi 58, huku nyingine 42 zikijizuia. Waandamanaji wa Kipalestina zaidi ya 120 waliuawa na vikosi vya Israel katika maandamano yaliyoanza tarehe 30 Machi, ingawa maazimio ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa hayana uzito kisheria, yanao umuhimu mkubwa kisiasa. Waziri wa mambo ya nchi za nje wa Marekani Mike Pompeo anatarajiwa kuwasili mjini Beijing, China, katika safari anayoifanya kwenye nchi za Asia Mashariki kufafanua yaliyojiri katika mazungumzo baina ya Rais Donald Trump na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un mjini Singapore Jumanne ya wiki hii. Kabla ya China, Pompeo alikwenda Korea Kusini ambako alisema Marekani inataka Korea Kaskazini iwe imemaliza kuziharibu silaha zake za nyuklia mwishoni mwa mwaka 2020. Vilevile amesema luteka za kijeshi pamoja na Korea Kusini zitaanzishwa upya ikiwa Korea Kaskazini haitaendeleza nia njema ya mazungumzo. China ilikaribisha uamuzi wa Rais Trump kusitisha ruteka hizo ikisema unaendana na maslahi yake. Hali kadhalika China imesema kama mdau muhimu itasaidia mchakato wa maridhiano kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Korea Kaskazini ni mshirika wa karibu wa China na maafisa wake wanasubiriwa pia mjini Beijing kujadiliana namna ya kusonga mbele katika mazungumzo ya Marekani. Ndege na meli za kivita za mataifa ya Kiarabu zimeshambulia maeneo ya Wahothi katika mji wa bandari ya Hodeida nchini Yemen kwa siku ya pili leo, wakati muungano wa kijeshi unaongozwa na Saudi Arabia ukijaribu kukamata bandari hiyo kuu katika vita vikali ambavyo vimesababisha mzozo mbaya kabisa wa kiutu duniani. Vikosi vya muungano huo pia vimeshambulia barabara kuu inayounganisha Hodeida na mji mkuu upande wa kaskazini, Sanaa, ili kuzuia upelekaji wa majeshi zaidi ya Wahothi wanaoungwa mkono na Irani ambao wanashikilia miji yote miwili. Bandari hiyo iliyopo katika bahari ya Sham ndiyo njia kuu ya kuingiza bidhaa nchini Yemen, ambako watu milioni 22 wanahitaji msaada wa kiutu na watu wengine milioni 8.4 wanakabiliwa na njaa, wakati mujibu wa Umoja wa Mataifa ambao unasema idadi hiyo inaweza kufikia watu bilioni 10 ifikapo mwishoni mwa mwaka huu. Na tuhitimishe kwa taarifa hii kutoka Japani. Anasema Japani imeanza mchakato wa kutayarisha mkutano kati ya Waziri Mkuu Shinzo Abe na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un baada ya kiongozi huyo wa Korea kusema yuko tayari kufanya mazungumzo. Shirika la habari la Sankei Shimbun limesema Kim amejadili uwezekano huo wakati wa mazungumzo ya kihistoria na Rais Marekani Donald Trump. Japani inataka mazungumzo hayo ili kusukuma masuala muhimu ya raia wake waliotekwa na Korea Kaskazini miongo kadhaa iliyopita, hali ambayo haijaonyesha hatua nzuri licha ya hatua kadhaa za kidiplomasia katika miezi ya hivi karibuni. Leo mapema, Abe amerudia ahadi ya kuanzisha mazungumzo na Korea Kaskazini kuhusiana na suala hilo wakati alipokutana na familia za watu waliotekwa. Maafisa wa serikali ya Japani wanaangalia hali tofauti, ikiwa ni pamoja na Abe kuzuru Pyongyang mwezi Agosti.